Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Madiwani wanawake hapa nchini wameshauriwa kuhakikisha kwamba wanatimiza ilani ya chama chao ya kuleta usawa wa kijinsia sambamba na kukemea vitendo vya ukatili wa kijinsia ili kuleta usawa kwenye jamii. Mkurugenzi mtendaji wa TGNP Mtandao Bi Lilian Liundi ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na madiwani kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania.
Ukiangalia dira ya taifa ya 2025, swala la usawa wa kijinsia ni mojawapo ya msingi mkubwa katika ile dira, kwa kutambua kwamba ifikapo 2025 kwamba ili kujenga uchumi wa kati, ili kuimarisha Tanzania ya viwanda, ni lazima kuondoa vikwazo hivi kama vile vya unyanyasaji wa kijinsia, ukatili wa kijinsia. Lakini hakuna mwanamke yeyote ambaye, hakuna mtu yeyote ambaye atashindwa kushiriki uchumi, masuala ya uchumi, ya siasa na ya kijamii kwa sababu ya jinsi yake, umri wake na mambo mengine ambayo yanakuwa yanakwamisha masuala ya usawa wa kijinsia.
Kwa upande wao, madiwani hao ambao wengine wamekiri kushiriki vitendo vya ukatili wa kijinsia na sasa ni viongozi, wameeleza namna wanavyokwenda kusimamia na kukemea vitendo hivyo vya ukatili wa kijinsia.
Nimeanza ukatili wa kijinsia nikiwa na keketa tangia mwaka 2001 mpaka hadi mwaka 2015 tukapata shirika moja ambalo ni la Mgabili, chuo cha maendeleo na kilimo. Yaani kiliponipa yale mafunzo yakaniingia. Yaliponiingia basi nikakataa ule ukatili wa kijinsia tangia mwaka 2015 mpaka hadi sasa.
Tunashukuru sana uwezo huu tunaopata kwa sasa ndani ya TNGP, kwa sababu mengi tulikuwa tunaona kama tunafubaa kidogo, lakini tunayasimamia, na hasa upande wa wanawake na watoto na ndoa zile ambazo zinavunjika mara kwa mara.